Habari za saizi mabibi na mabwana, kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, ni bingwa wa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo ni mwendelezo wa kupeana elimu juu ya vipindi vyetu vya mambo ya nyota, utafsiri wa ndoto pamoja na mambo ya uganga wa jadi. Na siku ya leo nataka nikupe elimu ya tafsiri ya ndoto. Ndoto ni vitu ambavyo mtu anaweza akalala usingizini mwake kisha akaupata ndoto na yeye mwenyewe akawa hajui nini kinachomaanishwa kwenye ndoto hiyo. Sasa chaneli hii ya Dr. Imani Mandoto ndio sehemu sahihi ya kuweza kupata maarifa, tafsiri ya mambo ya ndoto. Na siku ya leo nataka nikupe elimu ya ndoto nyingi ambazo watu walizoniandikia. Kuna watu wameniandikia kwamba mtu unakuta analala anaota kunguru anamnyea, mwingine analala anaota kwamba anatumbukia kwenye shimo la maji ya takataka, mwingine anasema amelala ameota kwamba amemwagiwa maji machafu. Kwa hiyo nataka nikupe tafsiri hizo zote za ndoto tatu hizo ili upate kujua maana yake, maana hizi zote zinamaanisha tafsiri moja. Kama wewe umelala kisha ukaota kwamba katika usingizi wako ukaja ukaota kwamba umenyewa na kunguru. Kama umeota umenyewa na kunguru, kama wewe pia umelala ukaota kwamba umetumbukia kwenye shimo la maji taka, yani maji machafu, ama ukalala ukaota kwamba kuna mtu amekumwagia maji machafu au kuna mtu amekumwagia damu. Hizo zote ni ndoto zinazoonyesha kwamba katika mwili wako kuna nuksi uliokuwa umeipata. Nuksi ni nini? Nuksi ni uchawi ambao mtu anayekuwa ameupata, au nuksi ni kifungo mtu anachokuwa amekipata kwa ajili asiweze kufanikiwa kwa mambo yake. Kwa hiyo kama umepata ndoto hiyo, ukae na kujua umepata shambulio la kichawi, na shambulio hilo linahusiana na vifungo na nuksi ambazo zilizowekwa kwenye mwili wako na zinazuia mafanikio yako. Na ukipata ndoto hizi utakuja kuona hata wewe mwenyewe, kama ni mtu ulikuwa na biashara utaanza kuona biashara zako zinashuka. Kama ni mtu ambaye umeajiriwa utaanza kuona unapata makaripio kazini, unachukiwa na bosi wako ama tajiri wako ama wafanyakazi wenzio wanakuchukia. Kama ni mtu ambaye una mahusiano utakuja kuona mpenzi wako au mume wako anakuwa mnakosana bila sababu, sababu sio sababu, lakini mnagombana na kukosana. Kwa hiyo utakapopata ndoto hii ukae na kujua wewe ni mtu ambaye umekumbwa na vitu vya aina hiyo vya kichawi. Ni uchawi uliofanyika wa kukushambulia wewe ili usiweze kufanikiwa na kuharibikiwa katika mambo na mipango unayoifanya. Lakini sasa kwa bahati nzuri Dr. Mandoto katika chaneli hii sio kwamba nakupa elimu tu, lakini pia nakuelekeza namna ya kuondoa hizo nuksi zilizokuwa zimekukumba. Kama umeota ndoto hiyo na tayari umeshagundua kwamba una nuksi kama hiyo, unachotakiwa ukifanye ni kitu kimoja tu. Unaweza ukaenda kuitoa nuksi hiyo baharini. Siku yake ya kuitoa nuksi hiyo ni siku ya Jumanne. Jumanne ndio siku unayokwenda kutoa nuksi hiyo, unakwenda baharini, unakwenda kule baharini kwenda kuoga yale maji ya bahari. Na utakapokwenda baharini lazima ukute bahari imerudi, imejaa vya kutosha. Unakwenda unaingia katika maji hayo, kama unaweza kuogelea, ogelea. Kama ni mtu unaweza kuwezi kuogelea, kaa pembeni tu jimwagie yale maji ya bahari, lakini huogi tu au huogelei tu au hujimwagii tu maji hayo, unatia nia. Mimi fulani bin fulani nimekuja katika bahari, naweza kuondoa nuksi ambayo iliyokuwa imeweza kunikumba. Kama nuksi hii nimeipata kwa mwanamke, leo naiondoa. Kama nimeipata kwa mwanaume, leo naiondoa. Kama nimeipata njia ya panda, leo naiondoa. Kama nimeipata kwenye njia ya panda zote naweza kuziondoa nuksi hizo ili kuweza kuondoka, na nitakapoondoka kwa josho hili la hapa baharini, basi niondoke nikiwa nyota yangu iko safi. Lakini ukiwa unayafanya hayo, unajimwagia maji hayo, hakikisha unaangalia linakozamia jua. Unajimwagia maji hayo, ukishamaliza hakikisha kwamba maji hayo yanakauka mwilini mwako. Natambua maji ya bahari yanakuwa yana chumvi, lakini hakikisha kwamba umekauka. Ukishakauka sasa, kama una maji mengine ndio unaweza ukajisuuza kwa mara ya pili kwenda kuondoa ile chumvi chumvi iliyokuwepo katika mwili wako. Ukifanya hivyo utaona mambo yako yatafunguka, mipango yako itafunguka na mambo yako yatakwenda vizuri. Lakini hiyo ni siku ya Jumanne. Lakini utaisubiri siku nyingine ya Alhamisi. Utanunua udi saba na kitambaa cheupe. Udi saba na kitambaa cheupe utafanya kung'arisha sasa nyota yako, kwa sababu pale utakuwa umeenda kuiondoa ile nuksi. Lakini siku ya Alhamisi ni siku sasa nyingine unaoitumia kwa kuing'arisha nyota yako. Ingawa nuksi imeondoka, lakini inatakiwa nyota yako uipe mng'aro. Utakachokifanya, utachukua tu maji yoyote utakwenda kuoga, lakini maji hayo utachukua udi saba utazivunjia vunjia ndani ya yale maji ya kawaida sasa. Na hapo ni nyumbani kwako siku ya Alhamisi utakwenda kutia nia, mimi fulani bin fulani nang'arisha nyota yangu, naweza kuing'arisha nyota yangu ipate kung'aa. Utaoga maji hayo, ukishamaliza utachukua udi zingine mbili utawasha. Baada ya kutoka kuoga, ukiwa yale maji uliojimwagia uliotoka nayo bafuni kuoga, usijifute maji yale, yaache yakae kwenye mwili wako. Na unachukua kitambaa chako kile cheupe unajifunga, unawasha udi moja unashika kulia, moja unashika kushoto. Kwa hiyo utatia nia kwa kuweza kuing'arisha nyota yako katika engo unaotaka ing'ae. Kama ni mtu wa kazi utanuia ung'ae kazini. Kama ni mtu mapenzi yako kwa mume wako utanuia ung'ae kwa nyota yako ing'ae kwa mume wako avutiwe na wewe. Kama ni mke wako utanuia wewe kwa mke wako. Kama ni mambo ya kazi utazuia kazini. Kama mambo ya kibiashara utanuia katika mambo ya kibiashara. Ukimaliza kunuia udi zile utazichomeka chumbani kwako, lakini utachomeka kwenye mlango wako. Chumbani kwako utazichomeka zile udi, utaziacha ziwake mpaka ziishe.
Baada ya hapo utakuwa tayari umekwisha kumaliza, utaendelea na shughuli zako na utashuhudia maajabu makubwa yatakayotokea kwa kufungukiwa mambo yako na mambo yako kwenda vizuri. Mpaka hapo naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha, kwanza kutafsiri kwa ndoto, na pia nitakuwa nimekuelekeza kinachoashiriwa kwenye ndoto ni kwamba ni vifungo na vifungo, namna ya kuviondoa na namna ya kung'arisha nyota yako wewe mwenyewe. Ieleweke, haya ninayokuelekeza ni mambo unayoweza kuyafanya wewe mwenyewe na ukapata matokeo makubwa. Lakini kama ni mtu ambaye umepata elimu katika chaneli hii ukawa umepata mafanikio, tuandikie chini kwenye comment, tunahitaji comment yako ya kwamba utoe shukurani. Ukishukuru na sisi tunaendelea kupata baraka na tunaendelea kubarikiwa. Mpaka hapo nimefikia mwisho wa kutoa elimu hii siku ya leo. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama, lakini niendelee kukusihi uendelee kusubscribe channel yetu ili tuweze kuwa wengi na tuweze kupata elimu kadri inavyowezekana. Kwa majina yetu Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asilia Afrika Mashariki. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.